Yes, so guys, kuna huyu msichana aliniuliza kama endapo akisafiri ama akirudi Kenya ni lazima apate exit permit. Kuna msichana kutoka Saudi Arabia, sitamtaja jina lake, lakini ameniuliza kwenye comment ya kwamba KG, kuna ulazima nipate exit permit kama naenda zangu nyumbani? So for my information I knew that sio lazima kutafuta exit ama sio lazima wewe uitishe exit kwa mzee wako, yani kwa tajiri wako ama kwa mwenye amekuajiri kazi, but I had to ask the agent that ambaye ako na experience ya kusafirisha watu, mwenye ana experience ya kusafirisha watu Uarabuni. Ikabidi nikamuuliza kama kuna any importance ya kupata hiyo karatasi ya what we call hiyo exit permit. So nikamuuliza kuna ulazima kupata exit permit, akanambia it's good akipata exit permit, eh? So yani kama itapatikana exit permit it's fine, it's good, yani usikatae na usilete jeuri uikatae. Hata kama wewe target yako ni kutoka Saudi Arabia ili usafiri nchi nyingine, but it's good if unaweza kuambia wakupe exit permit, that's good, it's better for you and it's fine for you as well. Lakini kama watakunyima, if there's a way that they are going to restrict, wasikupee, wakukataze kwa minajili yao ya kwamba kwambie kwa sababu tutaka urudi, hatutakupa exit permit uende urudi, pia using'ang'ane nao sana, usipigane nao sana, kwa sababu exit permit inasaidia vitu kadhaa wa kadhaa. Exit permit inakuonyesha kwamba umetoka kwa hiyo nchi salama salmini, na umetoka kwa hiyo nchi umeelewana na waajiri wako kwamba you are okay with them, yani hauna tatizo lolote na hao. So unaona most of them wanakunyima exit permit, wengi wao wanakunyima exit permit, wanakupa ticket peke yake, kwa sababu wanajua wazi wakishakupa exit permit watakuwa shaka kama wamekuclear, yani vile ni kama ushatoka shule primary school vile, alafu unasema unataka leaving certificate ili kule nje before uandikwe kazi, mtu ataka kujua maisha yako yalikuwaje, kulikuwa wafanya kazi kwa nani, ushanielewa? Ulikuwa ndo example ya primary school. Ukishatoka primary school unapewa leaving certificate, ukiitisha unapewa leaving certificate ili uonyeshe, ili leaving certificate inaonyesha umeingia lini shule, ulimaliza mwaka gani, na conduct yako, labda ulikuwa wapenda kucheza mpira ama ulikuwa wewe ni mtukutu, ulikuwa mkora, ama ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtu unapenda peace, ulikuwa na akili ya leadership. Unajua unaandikiwa pale kwa leaving certificate, ili inakusaidia hata ukienda tafuta kazi kwengine, mtu akiangalia ile leaving certificate hivi anaona, oh, this is a good girl, this is a good boy, at least anaweza kafanya nini, akakuconsider kukupa ile kazi haraka kuliko yule ambaye permit yake labda ili ama leaving certificate yake iliandikwa huyu alikuwa mkora, huyu alikuwa mtukutu, unaelewa? I guess so. So unaona ile exit permit pia inaonyesha wewe ulikuwa mtu aina gani, wewe ulikuwa mtu aina gani pale kazini, ndio ili ukifika kama ni Kenya, umetoka tuseme kama ni Saudia, umefika kwenu, either ni Tanzania ama ni Kenya, ikishafika sasa time ya kwamba unatafuta job kwingine, you want to work in another place, you want to travel to another place, at least unaweza uka offer ile exit permit yako kuwaonyesha wale maagent wanaangalia ile exit permit yako, wanaiweka pia kwenye zile document ambazo zinatakikana zipelekwe kama ni kusafiri Qatar ama ni nchi yoyote ile. At least hata kama ni uzunguni pia as well fine. Yule bosi wako ambia kuita uzunguni, akishaona ile exit permit ya kwamba huyu alikuwa Saudia miaka miwili mitatu minne, anaangalia ah, alikuwa na exit permit eh, wakicheki hivyo alikuwa ah, then she was good person, unaelewa, kwa sababu imeonyesha kwamba ulikuwa mtu mzuri, hukuwa na utukutu na mtu. So inamaanisha ukitaka kurudi Saudia kwa yule bosi wako yule bado unaweza ukarudi at any time, considering ile tiketi yako isipite na date yake, unaweza ukarudi still kule pia bado. Na endapo unataka kusafiri nchi nyingine pia unaweza ukasafiri ukiwa bado uko na exit permit ya huko iko hivyo hivyo. So it's better to ask for exit permit kama watakupea. Ah, na kama hawatakuoffer hiyo exit permit pia usiwe na wasiwasi, kwa sababu Waafrika ni Waafrika bana, si unajua things gonna happen, they'll do something for you, utapata exit permit. They're gonna do something for you, utapata exit permit. Nafikiri nikisema hivyo mmenielewa, kwa sababu most of the people wengine wanaambiwa lazima umefika form 4 ndio usafiri, lakini how many people ambao wamefika form 4 wamesafiri? Sio wote, but they have certificate showing them that wamefika form 4. Na Mwarabu kisha muonyesha certificate kwamba umefika form 4, hatataka kujua yeye, hatafikiria sijui aanze kuangalia ni kweli ama ni uongo, ni bora kuna ile karatasi na muhuri nini ashachukua, na hata hataenda print kwa sababu anaiona kwenye simu tayari hivi kwenye document zake, it's fine for him ama her. So guys, it's very important to have it at any time that kama imepatikana chukua, kama haikupatikana kaliwali, utaenda zako nyumbani utatengezewa, na bado kama kusafiri, kama ni riski yako utasafiri hivyo hivyo. Na wengine pia walikuwa wananiuliza is it important that ni reject ticket ya back?
Yani mtu amepewa tiketi mbili na yeye mwenyewe kwa target yake hataki kurudi, lakini iogope yasema akishamwambia mzee wake ama tajiri wake kwamba hataki kurudi, tajiri wake atamtesa hivi na hivi na hivi. So yataka kumwambia tajiri wake kwamba mimi sitarudi bana, nipe tiketi moja. Akikukatia tiketi mbili usikatae, chukua, chukua, kwa sababu you never know where you are going, you just know where you are coming from. Kule unakokwenda hukujui kukoje, lakini kule ulikotoka unajua kukoje. Wewe mwenyewe na akili yako unajua vizuri tatizo ama unajielewa vizuri, na I'm very much sure kama ni mtu ambaye alikuwa anakutesa, hata yeye mwenyewe ajua kabisa tukienda utarudi. Na kama ni mtu ambaye mnaishi vizuri, lakini ni wewe tu labda unataka labda usafiri nchi nyingine ili ukapate mshahara zaidi ya pale unapata, ama umechokana na kazi ile ambayo unafanya, unataka kazi nyingine tofauti, na ukata tikiti mbili, chukua mazee, chukua my sister, my brother, kwa sababu kule unakoenda at least ile kama umepewa vacation ya miezi miwili mitatu, unaweza ukaenda ng'ang'ana kutafuta kazi ingine. Ikiingiliana well and good, tikiti unaachana nao na kata tikiti ingine unasafiri, hakuna shida kabisa na hiyo. But isipoingiliana na wakati life imekupeleka sivyo vile ulivyotarajia, at least uko na advantage, umesecure job yako iko sawa, unarudi job unafanya kazi, hata kama ni mwaka mmoja, miaka miwili, urudi ukiendelea kufanya mambo yako. So tusidharau hizo kuchukua tiketi mbili. Mtu akishakupa tiketi mbili, just take it kabisa. So please guys, make sure that you subscribe, like and share this video. See you, it's KG Chipande.